Tutazungumza kuhusu vyakula vinavyoweza kusaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kama unataka kuboresha afya yako ya kimapenzi, vyakula vya kuongeza libido vinaweza kuwa na mchango mkubwa. Tuchunguze vyakula hivi na faida zake kwa wanaume na wanawake. Kwa wanaume, pweza au oyster ni moja ya vyakula vinavyojulikana kuongeza libido. Pweza ni chanzo kizuri cha zinc ambayo ni muhimu kwa uzalishaji wa testosterone, homoni inayohusiana na nguvu za kiume. Zinc katika pweza husaidia kuongeza nguvu na stamina. Hivyo, ikiwa unataka kuongeza hamu yako ya tendo la ndoa, pweza inaweza kuwa suluhisho zuri. Karanga kama almondi na korosho zina virutubisho muhimu kama zinc na amino acids, ambazo ni muhimu kwa uzalishaji wa testosterone. Hizi pia zinaweza kusaidia kuboresha mzunguko wa damu. Nyingine ni chokoleti ya giza. Chokoleti ina antioxidants na compounds zinazosaidia kuboresha mood na kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kula kipande kidogo cha chokoleti inaweza kuwa na manufaa kwa afya yako ya kimapenzi. Avocado pia ni muhimu. Zina asidi muhimu ya mafuta ambazo husaidia kuboresha mzunguko wa damu, ikimsaidia mwanaume katika kuongeza nguvu za kiume. Na hapa kuna tangawizi. Tangawizi ni kiungo kinachosaidia kuboresha mzunguko wa damu na inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Sasa tuangalie vyakula vinavyofaa kwa wanawake. Matunda kama jordguba na blueberries ni matajiri kwa antioxidants na vitamini C, ambazo ni nzuri kwa afya ya damu na kuimarisha hamu ya tendo la ndoa. Divai nyekundu pia inaweza kuwa na faida, lakini hakikisha unaitumia kwa kiasi kidogo. Antioxidants katika divai nyekundu husaidia kuboresha mzunguko wa damu na kuongeza hisia za kimapenzi. Pilipili za chili ni nzuri pia. Zina capsaicin, kiwanja kinachosaidia kuongeza mzunguko wa damu, hivyo kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Figs ni matunda yenye virutubisho ambavyo husaidia kuboresha hamu ya tendo la ndoa na afya ya uzazi kwa ujumla. Vitamini na madini yake husaidia kuongeza uzalishaji wa homoni muhimu. Mtindi ni mzuri pia kwa wanawake. Inasaidia kudhibiti homoni na kuongeza uzalishaji wa estrogen, homoni muhimu kwa wanawake. Vyakula vinavyoongeza libido si kwa wanaume na wanawake pekee. Tikiti maji, ginseng na mizeituni ni vyakula vyenye virutubisho ambavyo vinasaidia kuboresha mzunguko wa damu na kuongeza nguvu za kimapenzi kwa wote. Ginseng ni toniki ya nguvu inayosaidia kuongeza stamina na libido. Tikiti maji lina citrulline, kiwanja kinachosaidia kuboresha mzunguko wa damu. Na usisahau kunywa maji mengi na kufanya mazoezi. Mazoezi ya mwili yanaweza kusaidia kuboresha mzunguko wa damu na afya ya kimapenzi. Kwa kumalizia, vyakula hivi vinavyoongeza hamu ya tendo la ndoa ni sehemu ya mtindo mzuri wa maisha. Kula vyakula vya afya, kufanya mazoezi na kuboresha afya yako kwa ujumla ni njia nzuri za kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Asante kwa kutazama. Kupata vitu hivi vya asili vyenye uwezo wa kurejesha nguvu zako za kiume na hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake, bonyeza link chini. Usije kuhabika, usije poteza ndoa yako, usije poteza mahusiano yako ulionayo.